Mahakama ya rufaa hii leo ilishikilia uamuzi wa kifungo cha miaka 7 dhidi ya maafisa wawili wa polisi Veronica Gitahi na Isa Mzee waliomuua Kwekwe Mwandaza, msichana wa miaka 14 katika kijiji cha Kinango huko Kwale mwaka 2014. Maafisa hao walimuua msichana huyo kwa kumpiga risasi kifuani na kichwani katika operesheni ya usalama, ingawa walikanusha madai hayo wakisema ilikuwa kitendo cha kujikinga kwani msichana huyo alikuwa amejihami, madai ambayo uchunguzi uliyatupilia mbali. Wawili hao walihukumiwa na Mahakama Kuu ya Mombasa kwa kosa la kuua bila kukusudia. Akishikilia hukumu hiyo, Jaji Asike Makhandia alisema wawili hao wanastahili hukumu waliopewa na akalaani matumizi ya silaha kiholela miongoni mwa maafisa wa polisi. Na huku Nairobi, mwanamke wa umri wa miaka 24 alifikishwa mahakamani kwa kosa la kumuua mpenzi wake. Inadaiwa kuwa mzozo ulizuka baina ya mshukiwa Fatma Mohamed na mwendazake John Mwakidua usiku wa tarehe 5 Februari baada ya mwendazake kumfumania mshukiwa akipiga gumzo na mpenzi wake wa zamani kupitia simu ya rununu. Ni katika ule ubishi uliozuka ndipo Fatma akamdunga mwendazake mara kadhaa. Kesi hiyo itasikilizwa tarehe 20 Februari.